Mheshimiwa January Makamba atakuwa anachangia kama wabunge wengine, lakini sitaruhusu taarifa ili tumuelewe Mheshimiwa Waziri mwenye sekta. Mheshimiwa January Makamba.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa fursa hii ya kuchangia hoja hii, na moja kwa moja nianze kusema kwamba naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kigua. Ni hoja iliyokuja kwa wakati sahihi, kwa jambo sahihi na kwa namna sahihi. Pia nawapongeza waheshimiwa wabunge wote waliochangia na kutoa maoni katika hoja hii. Maoni, ushauri, mapendekezo mazuri kabisa, na sisi kama serikali tunayachukua. Mheshimiwa Spika, kuna mambo kadhaa katika jambo hili. Ni dhahiri kwamba wote tunajua kwamba bei zimepanda duniani, na sisi kama nchi sio wazalishaji wa mafuta, tunanunua mafuta kutoka nje, na sehemu kubwa ya bei ya mafuta inayopangwa hapa Tanzania inatokana na vitu viwili. Kwanza, gharama ya mafuta yenyewe kwenye soko la dunia, lakini pili, gharama ya kuyaleta mafuta hapa Tanzania, na tatu, kodi na tozo mbalimbali za hapa nchini, na mwisho kabisa gharama za kufanya biashara yenyewe hapa nchini. Sasa kuna mambo katika hayo hatuna mkono nayo. La kwanza ni bei ya mafuta duniani, la pili ni gharama za kuyaleta mafuta duniani, na la tatu ni gharama ya ufanyaji wa biashara yenyewe ya mafuta. Sasa tunaweza kusema make vita imekuwa ndio sababu ya rahisi zaidi, vita ya Ukraine. Na siku hizi wanasema mtu hata ukichelewa nyumbani kurudi unasema Ukraine, vita ya Ukraine. Sasa lakini hii vita imesababishaje? Kwa sababu ni lazima kulieleza, kwa sababu kilieleza hivi juu juu tu hata wananchi wanasema kila kitu sasa mnasema vita. Asilimia 12 ya mafuta yote duniani yalikuwa yanazalishwa na nchi ya Urusi. Ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa mafuta, ya kwanza ni Marekani, ya pili ni Urusi na Saudi Arabia wanakaribiana. Asilimia 12 ya mafuta yalikuwa yanazalishwa Urusi yalikuwa yanauzwa pale Ulaya, eneo la Ulaya. Baada ya vita sasa, kwanza uzalishaji ukapungua, pili mauzo ya mafuta Ulaya na yenyewe yakasimama, kwa sababu zile nchi zikapunguza kununua mafuta na sasa hivi zinataka kugomea kabisa. Mfumo wa usafirishaji wa mafuta yale katika nchi za eneo lile ulikuwa ni karibu. Sasa hivi sasa ambapo yale mafuta sasa yanatafuta soko alternative, mfumo mzima wa usafirishaji wa mafuta duniani, maanake ni kwamba meli hizi zinaenda umbali zaidi, insurance inakuwa kubwa zaidi, gharama inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sio swala tu la bei, Mheshimiwa Spika, hata swala la usafirishaji wa mafuta limekuwa kubwa sana, na ndio maana premium mwezi wa 5 ambazo zimepanda kwa kiasi kikubwa, ambazo ndio zimesababisha hoja hii, maanake ni kwamba zimetokana na bei iliyokuwepo ya mafuta duniani miezi miwili iliyopita. Mfumo wetu sisi ni kwamba bei ya mafuta tunayoyaingiza ambayo yamesafishwa ya kwenye pump hapa nchini, bei zake zinashahabiana na bei za dunia za miezi miwili iliyopita. Mtu akiangalia kwenye internet leo akaona bei zimeshuka akasema nyie hamshushi, inakuwa ni makosa. Lazima utazame bei za miezi miwili iliyopita ndio ujue bei ya pump leo. Ukitazama historia ya bei ya mafuta duniani kwa miaka 15 iliyopita, bei ya juu iliyowahi kufikiwa miaka 14 iliyopita ilikuwa ni shilingi 137 kwa pipa. Sasa hivi bei ya mwezi Machi, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni bei kubwa kuliko bei ya miaka 14 iliyopita. Na ndio maana bei za mwezi wa 5 zimepanda kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuna mengi ya kueleza kuhusu kupanda kwa bei. Sasa nini tunafanya? Kwa sababu muda ni mfupi. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana tumekaa kikao kirefu kutazama hatua za haraka kama ambavyo wabunge wanataka tufanye, kama ambavyo wanawasilisha sauti za wananchi wanaowakilisha. Sasa kuna hatua ambayo imezungumzwa kirefu, ni hatua ya kikodi.
na za kitozo. Sasa hizo hatua zinataka mashauriano, zinataka uzingatiaji wa sheria na kanuni zinazoongoza uwekaji na uondoaji wa hizo kodi na tozo. Sasa bahati nzuri mamlaka yapo kwenye serikali, lakini pia mamlaka yanayohusu masuala ya kifedha pia yapo hapa bungeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali na kama alivyogusia Mheshimiwa Simbachawene, tunasema kwamba swala hili tumelichukua, tunafahamu udharura na uharaka wake, lakini soko la dunia. Lakini mkiunganisha nguvu kama nchi kama za kwetu, mnaweza mkalobi na mkafanya jitihada ili mafuta ya namna ile yaingie kwenye soko la dunia na bei iweze kushuka.
Haya, Mheshimiwa Waziri, malizia dakika moja.
Mheshimiwa, la mwisho, tumekuwa tunafanya jitihada. Nimeongea na waziri wa Algeria, waziri wa nishati wa Azerbaijan, waziri wa nishati wa Oman, kuona kama tunaweza kwa nchi kwa nchi kupata unafuu. Na katika mazungumzo yote jambo moja limekuja kwamba Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukawapa petroli, dizeli hatuna. Kwa sababu hapa imezungumziwa habari ya dizeli, tofauti ya dizeli, tofauti ya dizeli. Ukitazama mwenendo wa bei katika mwaka mzima uliopita, landed cost wanaita ya mafuta, bei iliyofika pale Dar es Salaam. Ukiangalia jirani zetu mwezi Machi wa Kenya, tofauti kati ya gharama za diesel ilipofika Kenya na petroli ilipofika Kenya kuna tofauti ya shilingi karibu 600 kwa Kenya. Hapa kwetu landed cost ya diesel na petroli ilikuwa ni 1960 kwa petroli, 2150 kwa dizeli. Kwa mara ya kwanza unaona divergence, kupanuka kwa tofauti kati ya dizeli na petroli. Leo hii kituo kikubwa wanaita price point ya dizeli duniani ni bandari ya New York. Kwa mara ya kwanza dizeli iko chini kwa rekodi ya miaka 32 iliyopita. Na nchi yetu hii sio mara ya kwanza ambapo dizeli iko juu kuliko petroli. Yote inahusiana na mfumo wa usafirishaji wa dizeli na petroli na refining capacity na demand ya dizeli na petroli. Kwa kusitokee maneno hapa kwamba petroli iko hivi, kwa hiyo kuna kitu. Hii ni jambo la kawaida katika biashara hii. Napenda nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi, inajua kilio chao, inaungana na wabunge katika kuhakikisha kwamba kilio hicho cha kupunguza gharama tunakichukua na tunakifanyia kazi.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwa kuunga mkono hoja tena Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Omar.